Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa, matukio, usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhalali wa mbunge kuwa ndani ya bunge la Tanzania na kuwa na kujulikana kama mbunge unatokana na pamoja na mambo mengine uwanachama wa chama chake cha siasa. Chama kilichompendekeza akagombea ubunge ndicho kinachomfanya awe halali, awe mbunge halali. Akipoteza uwanachama wa chama anapoteza na ubunge, na hiyo ni katiba ya nchi yetu tangu mwaka 1965 tulipoingia rasmi kwenye mfumo wa chama kimoja, na imeendelea hivyo mpaka leo tunavyozungumza. Kwa hiyo hao unaosema wanaichachafya serikali, hao sio wabunge kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Waite vyovyote unavyotaka, lakini sio wabunge kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kuhusu swali la sisi kwenda mahakamani kupinga wao walivyokwenda bungeni, sisi hatukuamua kwamba tutaenda mahakamani. Tulichoamua sisi, kamati kuu ya chama ilikaa kama kikao cha dharura cha kamati kuu na kuamua kwamba hawa ambao wameasi chama, wamekiuka maamuzi ya chama, wamehongwa ubunge na kina Ndugai na kina Magufuli, tuliwafukuza wanachama. Sasa kama wanakwenda bungeni, wanapokelewa, wanalipwa pesa, hilo sio kosa letu, ni kosa la wale ambao wanawapokea na kuwapa fedha za umma wakati wao sio wabunge, hawastahili kuwa bungeni. Nani atakayeenda mahakamani? Yule mwenye mamlaka ya kushtaki pale ambapo fedha za umma zinafujwa kama ambavyo zinafujwa kwa kuwalipa mishahara na posho watu ambao hawana sifa ya kuwa wabunge, i.e. mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Wajibu wetu kama chama ilikuwa ni kuwafukuza wanachama, na wajibu wetu tumeutekeleza. Ni kweli hao waliokuwa wanachama wetu wamekata rufaa, na kwenye kikao cha kamati kuu cha wiki iliyopita tumefanya maamuzi kwamba kikao cha baraza kuu kitaitishwa kati ya mwezi ujao na mwezi Aprili. Hatuwezi tukaitisha kikao cha dharura cha baraza kuu kwa ajili tu ya kusikiliza rufaa ya hawa waasi. Kikao cha baraza kuu kitaitishwa kwa mujibu wa ratiba ya vikao vya baraza kuu, sio kwa sababu ya dharura ya hawa waliofukuzwa wanachama. Hakuna dharura wowote. Wamefukuzwa wanachama, wamekata rufaa. Rufaa yao itasikilizwa na baraza kuu muda utakapowadia. Hizi hoja kwamba tumewafukuza kwa sababu ya hasira au kukomoana ni hoja za kitoto sana. Kamati kuu ilikaa ikasema hatutapeleka majina ya viti maalum kwa sababu hatutambui uchaguzi na matokeo yake na yote yatokanayo. Wao wakaenda wakahongwa na kina Ndugai na watu wa tume ya uchaguzi, wakajipeleka kwenda kuapishwa kwa namna ya kihuni, kwa namna ya uvunjaji wa sheria na katiba za Tanzania. Halafu unasema kwamba tumewakomoa. Hatujawakomoa, tumetekeleza uamuzi, tumesimamia maamuzi ya chama. Tulichothibitisha ni kwamba huwezi ukadharau chama halafu ukawa salama, hata uwe na cheo kikubwa namna gani. Hakuwezi ukawa mkubwa kuliko chama kilichokutengeneza. Kwa hiyo hakuna cha kukomoana, hakuna cha kupoteza wote. Ni kwamba hawa waliasi maamuzi ya chama, wamefukuzwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, wamekata rufaa. Tutaitisha baraza kuu, tutakuja kuwasikiliza. Kuhusu fununu kwamba tumepokea ruzuku, Jibu lake ni kwamba hapana, hatujapokea ruzuku yoyote, hatujaomba ruzuku. Katibu mkuu wetu aliandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa aende kwenye kikao wakajadili masuala ya ruzuku. Katibu mkuu akamwambia mimi siji kuzungumza habari ya ruzuku, akamwambia situmi mwakilishi kuja kuzungumza habari ya ruzuku. Vyama vingine nasikia vimepokea, sisi hatujapokea kwa sababu tumesema hatutaki ruzuku kwa sababu hatutambui yatokanayo na uchaguzi mkuu. Sasa kama wanasema tumepokea, waonyeshe ni mahali gani tumesaini kwamba tumepokea ruzuku. Manake zile ni fedha za umma, waonyeshe ni wapi tumezipokea. Ni wapi tumezipokea. Pesa za umma hazigawiwi kama anavyogawa hela barabarani Magufuli. Hela za umma zinapelekwa kwa utaratibu, mnapelekewa chama, mnasaini nyaraka kwamba mmepokea. Sasa waonyeshe nyaraka gani tumepokea. Hatujapokea, hatutapokea. Swali kwamba tutaendeshaje harakati za kisiasa bila pesa. Pesa za ruzuku kwa vyama vya siasa ni chanzo kimojawapo tu cha fedha za vyama vya siasa. Ni chanzo kimoja tu. Kuna vyama ambavyo havijawahi kupokea ruzuku hata siku moja. Sisi tuna wanachama zaidi ya milioni 6,700,000 nchi nzima. Milioni 6,700,000. Hawa wanachama wetu wao ndio watakaoendesha chama. Hao ndio watakaochangia chama chao kiende. Tuache kusimangwa na pesa za umma, tuache kuhalalisha wizi unaofanywa na kina Magufuli. Kwa hiyo tutapokea hiyo ruzuku yao, tutawaambia wanachama wetu hatupokei ruzuku, changieni chama. Na wanachama wetu nina imani watafanya hivyo. Unauliza kwamba umbali hauwezi ukafifisha kuungwa mkono na wananchi wa Tanzania. Hili swali lilijibiwa vizuri sana mwaka jana kuanzia Julai niliporudi nchini mpaka Oktoba, Novemba mwanzoni nilipoondoka. Kumbuka sijakuwepo Tanzania kwa miaka 3. Nimerudi, dunia nzima ilishuhudia jinsi ambavyo wananchi wananiunga mkono. Hii kauli kwamba uko mbali, umbali wa siku hizi ni umbali wa fizikali tu, na hudhuria vikao vyote vya chama ambavyo vinanihusu, pamoja na kwamba nakaa Ubelgiji, kwa sababu leo hii njia rahisi zaidi ya kuwasiliana na mtu yeyote duniani, wala sio magazeti yanayochapishwa Dar es Salaam, ni njia ambayo tunaitumia sasa mimi na wewe kuwasiliana. Na kwenye mawasiliano haya nawasiliana na wanachama na Watanzania muda wote. Kama unafuatilia utaona kwamba nazungumza na Watanzania kila wiki, kila siku ya Ijumaa nazungumza na Watanzania kila Ijumaa. Kwa hiyo umbali ni umbali wa nini? Ni umbali wa makilometa tu, lakini umbali wa mawasiliano haupo kabisa. Mimi siamini kwamba utawala wa Magufuli umefifisha imani ya Watanzania kwa vyama vya upinzani. Kwa ushahidi wa mwaka jana tu wa wakati wa kampeni, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaungwa mkono kuliko chama kingine chochote Tanzania. Sio CCM ya Magufuli, sio chama kingine chochote. Mwaka jana Magufuli bila kufunga mashule na kulazimisha watoto wa shule kwenda kwenye mikutano yake, kulazimisha wafanyakazi wa serikali kwenda mikutano yake, mikutano yake ingedoda kila mahali. Sisi bila kutangazwa kwenye televisheni, bila kutangazwa kwenye magazeti, kwa kutumia tu WhatsApp, mamilioni ya Watanzania walikuja kwenye mikutano yetu ya kampeni. Kwa ushahidi huo peke yake inaonyesha imani ya Watanzania iko wapi.
Haipo kwa Magufuli. Magufuli anatumia mabavu tu, bunduki na majeshi. Mioyo ya Watanzania iko Chadema.